Habari ndugu jamaa na rafiki unaofuatilia chaneli yetu. Leo nimeweza kusogezea na mfanyakazi ambaye aliweza kufanya kazi kwa Harmonize na hatimaye kukaweza kutokea matukio mbalimbali kuachana kwa Harmonize pamoja na Anjella kuweza kupata mimba. Tumeweza kuficha uhusika wa dada wa kazi kutokana na kile ambacho tutaweza kuzungumza, kile ambacho kimeweza kutokea katika familia au katika nyumba ya Harmonize. Tuweze kufahamu kwamba alianzaje kuweza kupata kazi kwa Harmonize ili tuweze kufahamu yale mambo yote ambayo yaweza kutokea katika hiyo nyumba ya Harmonize. Karibu dada yetu.
Asante, naitwa Latifa Mtwara, nimetokea Mtwara. Kwetu Mtwara tunamjua Harmonize ndo msanii mkubwa Tanzania. Nikafika Dar ili siku moja nifike Dar niende kwa Harmonize nikafanye kazi. Siku nimeshuka stendi, wazazi wangu wakaniambiaje nitafute kazi kwa Harmonize mtu ya Mtwara, ili ni kakaangu yule, ili ndo atakaweza kunilipa vizuri. Basi nami nikufika pale Mbezi nikashuka, nikawa sina direction. Baadaye nikamuulizia mtu, mtu ndo kunielekeza kwa Harmonize, ndo kufika pale getini kwa Harmonize ikabidi nilale. Walinzi wakaanza kunifukuza, lakini mi siku nikawa nang'ang'ania pale pale siku mbili tatu, baadaye nikamwona Harmonize anatoka kutoka mle ndani, nikabidi nimuombe kazi, yeye akanikubalia, ndo kaanza kufanya kazi mle ndani kwa Harmonize. Naye Harmonize akanipenda kwa sababu nimetokea kwao Chitoholi, mimi ni dada yake, ndo maana nimekuja nikaanza kufanya kazi, nikamkuta na Kajala, wakawa na mahusiano na Kajala.
Kabla kipindi ambacho unapata kazi au Harmonize anakuweka ndani, ulikuta umeshakuwa na mahusiano na Harmonize pamoja na Kajala?
Anjella
Harmonize na Kajala.
ndiyo nilikuta wapo wote. Baada ya kukaa, lakini mimi kwa jini nikafanya kazi za ndani, nikaanza kufuatilia, nikaona baada ya siku moja Harmonize anatoka chumbani kwake anaenda kwa Anjella, lakini kwa vile mimi mdada wa kazi, mengine nikawa nanyamaza sisemi. Kwa hiyo ndio hiyo iliyotokea. Kajala nani Harmonize alikuwa ni mtu wake ni Anjella, hadi Anjella akapata ujauzito wake. Mimi yule kakaangu hadi kuna siku akanifuata akaniambia, huyu naye shemeji yako, ila sitaki huyu Kajala ajue, maana huyu ndio nimeshamweka kama meneja hapa ofisini kwenye kampuni. Ndio hivyo ndugu mwandishi wa habari.
Sasa ili mtazamaji aweze kuelewa ni kwamba ulivyotoka nyumbani Mtwara unaposema, uliweza kuaga wazazi au wazazi ndio walikuambia kwamba uende moja kwa moja kwa Harmonize?
Mimi nilikuwa namuona Harmonize kwenye TV kabla alipotoka Mtwara, alikuwa sijai kuonana naye live. Baada ya kuja nyumbani, maana tulipotezana, wazazi wangu wakawa wananiambia mtafute Harmonize ukienda mjini kufanya kazi, kwa hiyo kafanya kazi kwa kaka yako, kwa sababu amekulia kijijini kwetu Chitoholi. Basi na mimi wazazi wangu waliponipa ruhusa ya kwenda kutafuta kazi, wakaniambia ende kwa Harmonize. Basi na mimi ndio kufika mjini kuanza kutafuta, nikatafuta tafuta ndo nikapaona kwa Harmonize, ndo nikaanza kufanya kazi za ndani.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi kwa Harmonize?
Nilikuwa nalipwa 150,000.
150,000. Umefanya kazi kwa Harmonize ndani ya muda gani?
Nimefanya kwa Harmonize ndani ya miezi 7.
Ndio hayo matukio yameweza kutokea. Harmonize hajawahi kukusumbua chochote?
Hajawahi kunisumbua, alikuwa ananiheshimu kama mdogo wake, kwa sababu nimetokea Mtwara naye ikatokea Mtwara.
Ehe, je, humo ndani baada ya kusema kwamba Harmonize alikuwa anatoka na Anjella pamoja na Kajala lakini walikuwa wamefichana au alikuwa anaficha. Je, ulikuwa uoni, ulikuwa unaona message au ulikuwa unaona chochote ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya nyumba?
Meseji mimi nilikuwa sioni, bali mimi nilikuwa busy na kazi zangu, lakini siku nilimuona Harmonize anaingia chumbani kwa Anjella ndio nilipojulia, kwa sababu ni mtu wa kazi, kazi za ndani.
Ulimwona mara moja anaingia kwa Anjella?
Nikazidi kufuatilia ndio nikamwona zaidi ya mara 3 anaingia mle ndani.
Ehe, sasa hayo matukio yanatokea, wale mameneja au meneja wa Anjella hakuweza kuhisi?
Hakuweza kuhisi chochote, maana alikuwa anafanya kwa siri.
Sasa ile mimba baada ya kutokea kwamba Anjella ana mimba, Harmonize alijifanya na active.
Alijifanya ana act kama mtu ambaye hajui lolote, kama Anjella mjamzito, ili Kajala asije kujua. Lakini ndio hivyo ya wanadamu mengi, Kajala kajua kwamba ile mimba ilikuwa ya Harmonize.
Ndio akajua hivyo. Baada ya kujua ikawaje?
Kajala ndio hivyo, sasa hivi kuna migogoro, wameachana.
Je, lile gari ambalo Kajala aliweza kupewa na Harmonize, yale Range Rover, Harmonize aliyachukua au bado yana Kajala?
Bado yana Kajala. Kwa sababu ameandika majina ya Kajala.
Kwa hiyo yote kwa yote kwamba Harmonize hajaweza kufaulu kurudisha ile magari.
Bado hajafaulu. Maana yule Kajala mtoto wa mjini.
Harmonize ni mtoto wa Mtwara.
Mtu wa Mtwara yule katokea Mtwara, hajui chochote. Maana yule dada ni wa Bongo Movie wa muda. Kwa hiyo yeye ni mtu wa mjini mishemishe.
Kwa hiyo kwa upande wako unamsupport kaka au unamsupport Kajala?
Namsupport kaka kwa sababu ndugu yangu mtu wa Mtwara.
Sasa natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza kile ambacho kimeweza kufanyika katika nyumba ya Harmonize kutokana na kile ambacho kimeweza kusababisha Kajala kuweza kuachana na Harmonize. Kumbe sababu kubwa ambayo imeweza kutokea ni pamoja na Anjella kuweza kupata mimba inaposemekana kama dada aliweza kuzungumza kwamba ni ya Harmonize. Na je, tutamuuliza swali lingine ambalo kwa namna moja ama nyingine anaweza asijue au aweze kujua kwa sababu ni mfumo wa management. Sasa kulingana na maisha ya Harmonize inaonyesha kwamba wasanii walikuwa wanakaa katika ile nyumba. Natumaini unafahamu wasanii kati ya Killy na Cheed.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaweza kutoka katika hiyo lebo?
Si unajua kazi ukishamkabidhi mwanamke ndio awe manager. Mwanamke kwa yeye anachagua anayemtaka.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya Harmonize na Cheed na Killy kuweza kufukuzwa.
Ndio sababu inatokea yote.
Ndio ilitokea. Natumaini umeweza kusikiliza kile ambacho ameweza kuzungumza kwamba sababu kubwa ya Cheed pamoja na Killy ya kuweza kufukuzwa ni Kajala. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu ya Harmonize kuweza kumpa mamlaka Kajala. Lengo kubwa la hii video ni kuweza kukuonesha yale yote ambayo yalikuwa yamefichwa nyuma ya pazia kutokana na kile ambacho kilikuwa kinasemwa katika mitandao ya kijamii. Lengo la video hii ni kuweza kuonesha kile ambacho dada wa kazi ameweza kuzungumza, lakini hakikisha unashare hii video ili watu waweze kufahamu sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea Harmonize aweze kuachana na Kajala. Asante na karibu tena.